Tena. Good, twende nalo. Tapuru. Tapuru and share. Very important. Makofi kwenu. Tapuru, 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 tapuru. Hapo sasa. Hapo. Unaona? Mambo ya namna hii, kuchangamka ndo kwenda. Share and tapuru. Share and tapuru. Ala, haya mambo ni mazito. Mimi wale mnitafutie chicha. Tuko na chicha leo by the way guys.
Happy oh, lawyer, I'm happy lawyer wangu. Hey, we baraka kwangu jamani.
I'm sorry. Naika mitambo. Unajua Rachel ndo nimeingia sasa hivi. Karibu sana, karibu sana Rachel, karibu sana, jisikie uko nyumbani as usual. Naika
Asante. Aya, sasa nianze.
Yeah.
I hope uko poa, mi niko poa, mi niko na furaha. Sasa jana kwenye Funguka Client with Bosskhan, kuna mwenye alikuwa anasikia story yangu and alifeel touched, na ni mtu mwenye ako na biashara, ako na company ya to. Nilitoka tu live hivi nikapata amenitumia DM na message yake inasema hivi: "Lawyer wangu, lawyer wangu, wewe ni wa nguvu jamani." Platform ya Bosskhan inakuanga na baraka guys, msidanganywe, msidanganywe. Aya, wacha nitoke. Haionekani.
Ngoja niweke hizi box sawa.
Ama mtumie. Haionekani. Oh God baby.
Maybe Unge nini kuminimize.
Haionekani. Aya, kidogo.
Yeah, minimize kidogo hapo katikati hapo. Mtume Muhammad, huku ni wapi? La haula. Hizi boxi zinapangwaje? Si namna hii. Ngoja tusubiri yaeke mambo sawa. Minimize. Ni minimize. Minimize. Hiyo hiyo. Makofi kwangu. Hamko nipanga hapa. Alinipeleka shule ni nani katika nyinyi wote? Niko very excited. Very demure. Minimize. Mtajua huko. Chicha tu kuja upande tulie tu kwanza kidogo nimalizane na Rachel Otuoma. Karibu sana. Minimize. Mbona inanichanganya jamani au futari haijaniingia? Ni somo kali au? Thank you, very important. Mwisho wa siku itakuwa Harmonize. BK, God bless you. I'm very blessed always. Thank you, thank you so much. Siwezi kuwa blessed bila kuwa na nyinyi watu ambao mmenizunguka, na nyinyi watu wangu wa nguvu, familia yangu. Hamjawahi nitupa. That's why even Mungu pia unibariki. The way anawabariki pia huu unibariki hivyo hivyo yani. Yeah. Kikubwa tuseme asante Mungu. Tasi tunasubiri aminimize kidogo alafu aje hapo juu tu atuonyeshe atuambie ukubwa wa Mungu, tu focus life ndio hiyo. Guys, tap tap the screen, na wale ambao mmeingia sasa hivi hamjanifollow, make sure mmenifollow tafadhali. Tafadhali ni follow sana haraka tukiendaga. Na wale ambao pia mmeingia hatimi zenu zimekuwa freeze kama avocado za Koinange, harakisha sana una renew hatimi. Thank you, very important. Sasa Rachel ameenda wapi tena? Ehe, namna hiyo. Ngoja sasa nikuweke sawa. Mbona nikifanya hivi inapotea? Kuna namna nilikuwa nimefanya imekubali. Umetoa, kuna namna ilikuwa inaonekana.
Tuanzie hapo, tusomee Rachel. Umemute.
Wacha niwasomee.
Yeah.
Sasa kuna huyu dem nasema ni pia Mungu amemtuma, Mungu amemtuma. Nitoke kwa hapa hivi. Mungu ali na nikasema tu Mungu asante. Funguka inaletea watu baraka. Kama una kazi, kuna wenye watakutafuta na wakupatie kazi, unaona. So alinitafuta na akasema hivi, "Hello Rachel. Hello Rachel, been listening to you kwa Bosskhan. Please allow me sponsor you for Masai Mara Safari with my company. I will be going on 20th of March for 2 nights, 2 nights, 2 days. Later we can discuss a deal for you if we can agree. You can advertise or be our brand ambassador." Ooh, ooh, Bosskhan, my lawyer, my lawyer. One night, okay, whatever. My lawyer. Yes, one night, 2 days. One night, 2 days. So Bosskhan, nakushukuru sana ya wangu kwa platform yako, ndio hii inaenda kupata kazi. Hata sikupata already, tushaongea, nimepata kazi au watu watanipatia kazi as their brand ambassador. Naenda Diani kwanza, then niende Masai Mara, alafu tuanze kazi nao. So wenye wanatafuta kuenda ku have vacation yao, these are the legit people. Na kwa hapa nimemuona. Thank you so much, dear. Thank you for this opportunity and thank you for trusting Rachel Otuoma as your brand ambassador. To Bosskhan! Yay! To Bosskhan! Bosskhan, thank you so much. Bosskhan, unipenda kutoka kitambo tena sana, kutoka kwa roho yako. Nasema asante sana kwa platform yako jana. Funguka Client with Bosskhan imenipatia kazi na tunaomba zingine zikuje. Asante sana. To you, my new baby in town. Thank you so much. Thank you for trusting Rachel. I'm humbled. Sana sana sana. I'm just happy. Oscar, nimefurahi, nimefurahi. So my trip inaanza ya Diani, then tunaenda Masai Mara. Thank you so much.
Asante sana, anasema congratulations Rachel Otuoma na Pudi, it is nice to be nice as usual. Ni jina lako namna lilivyo, sijui nimelisoma poa. Mungu pia akubariki sana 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 pale ambapo unabariki watu wengine katika nguvu zao na upendo wako ulio wa juu. Hii Funguka Majirani au Funguka Client with Bosskhan imekuwa ni nzuri zaidi na zaidi, hopefully itasaidia watu wengi tofauti tofauti. Na jana nilisema Mungu ijitokeze, Rachel apate kazi nyingi zaidi na zaidi yani. Na mimi pia nitakupatia wiki moja kama Rachel akianza hiyo kazi, mimi kama Mr. Funguka nitakupatia wewe na kampuni yako ukiwa na Rachel Otuoma kumsupport zaidi, kwa sababu ni client wangu. One week nzuri ya before nianze chai na zidi kukupaisha hapa mbinguni. Kiujumla nitakusaidia kupata customer for free kwa kumsupport Rachel Otuoma. Yeah, I will. I will.
Yes, thank you.
I will.
Thank you. Bosskhan, thank you. Thank you so much. My platform, guys, hii platform ni maana sana.
You are
Usifuate upepo kuchukia mtu bure. Bosskhan anasaidia. Hebu ona nimepata tu kazi because of him. Thank you, Bosskhan. Thank you so much.
Siwezi sahau, sitawahi kusahau. Asante.
Keep winning, keep shining. Na hiyo kazi Mungu aipe baraka zaidi, na huyo bosi mpya aone nguvu na jasho la kazi zako na kuongeze zaidi kazi zingine zaidi. Napenda kukuona unafurahi na maisha mengine yakienda, yani. Mungu akubariki sana ya.
Asante, asante. Aya, funguka na client na nani na picha. Tuko hapa tuna watch. Thank you.
Asante sana Rachel, thank you. Thank you so much. Wow, that's amazing news. Oh my goodness. Yeah. Nitasapoti, unajua napenda kusapoti vitu. Life is too short, guys. Pale ambapo una uwezo wa kumsapoti mtu na haikuchukue uzima wako au maisha yako, just do it. Yeah. Kwa kuongeza nguvu hapo, mimi nitaongeza nguvu. Yani ukiingia tu kutangaza mipe na kutangaza one week, wapi wapi, mambo yakae sawa yani. Wema wa mtu hauozi guys, na ubaya wa mtu hausahauliki siku zote. Oh, thank you my darling. Thank you so much. Thank you so much. Chicha, karibu sana.
Asante.
Pokea upako.
A minute.
Thank you. Nafikiri nipunguze box. A moment. Aje. Inaniambia mpaka niingie big screen. Wait. Hii box nyingine inatoka wapi? I don't know. Habari yako ndugu yangu Chicha, how are you doing my brother?
Poa sana, ukoaje Bosskhan?
Niko poa sana, mshukuru Mungu. Brother, unakaa smart sana, umependeza. Yaani kiujumla Chicha si Chicha. Yeah, you looking good, yeah.
Siku hizi wananiita Oburu.
Oburu
Yeah.
wa ODM. Makofi, makofi. Anyway, karibu sana, jisikie uko free, jisikie uko nyumbani. Hapa ni kwa majirani. Comment section ambao umeingia sasa hivi, tafadhali sana, as long as kama unampenda mtu unampenda, na kama unamchukia mtu tafadhali usilete makasiriko yako hapa because I'm gonna block you. So respect people na watu wa kuheshimu pia yani. Ukiandika vibaya mimi nitakublock tu. Tuko kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya kusikiliza, kwa ajili ya mambo yani hivyo. Sitaki negativity hapa. Thank you, very important. Chicha, karibu sana. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani. Wengi wananitambua kwa Mr. Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Wafula aka Onsare Kipruto Ruto. Wengi wengine wanitambua kama Mr. Smile, ongeza zaidi, Dr. Khan au Mr. ICU. Makofi kwangu tafadhali. Karibu Chicha, jitambulishe kwa wafuasi au ndugu wanaotufuatilia hapa. Maiki kwako tafadhali.
Hello, Team Bosskhan, Team Tappers wenye mko hapa, wa Kenya wote mko hapa. Najua tunawachiwa na watu wengine pia kutoka nje. Sitaongea Kizungu, nitaongea Kiswahili.
Kwa wale hamjai nijua majina zangu za M-Pesa ni John Gichana, lakini Chicha ndio jina ambao naitumia kwa mtandao. Na mnavyonijua mimi ni Mkisii and I'm also a content creator and TikToker, na ni TikToker hapa. Mnanijua vizuri kabisa.
Kwa wengi ambao hawakujui, Chicha, umezaliwa wapi, umekulia wapi mpaka hapo ulipo? Yani tafadhali, but usitaje miaka yako kwa sababu haiwahusu hiyo.
Oh. Katika hiyo kutaja jina unaelezea vile umekuja ama tunaenda step by step?
Yeah, kwa sababu wengi wanataka kujua ni wewe ni Mkisii, umezaliwa Kisii kweli au ni mtoto wa town, mambo kama hayo.
Mimi nimezaliwa Kisii, mahali inaitwa Jogoo. Kwa wale wanajua Jogoo, hapo ndio nimezaliwa na nikalelewa na mama yangu mzazi pekee. Nikasoma. Kwa wale mmekaa Kisii, mnajua mahali inaitwa Nyanchwa, nimesomea hapo ndio nilimalizia class 8. So kwa wale ambao ni wako familia na mimi, hiyo Jogoo wananijua sana kwa sababu kule ndio niko na historia yangu sana na maisha yangu sana. Jogoo ya Kisii. Yeah.
Karibu sana Chicha nyumbani, hapa ndo nyumbani. Moja kwa moja bila kuchelewesha, bila kukaa njiani zaidi, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Before nivamie left right center, naenda moja kwa moja. Kuna issue kubwa ambayo inasambaa, inasemekana kwamba taarifa hii inawezekana wewe ndio ukawa nayo. Dada yetu aitwaye Cindy Jeff ako jela na hatujui ni kitu gani kilimshikisha. Ukweli ni upi, na kama yuko jela ni jela gani, na wewe unafahamu vipi? Kwa sababu taarifa ambayo imenifikia, wewe una taarifa zaidi. Tafadhali pokea mic.
Asante sana Bosskhan. Namjua Cindy Jeff kama mmoja wa wale watu ambao wamenifanya mimi kuoga ama kuweka kitu kwa meza kukula. Manake kuna wakati tulienda pale Nakuru, alitupokea pale, tukalala kwake, tukakunywa, na hata baada ya kuondoka tukaondoka na kitu kwa mfuko. Akiwemo mimi, Cindy, Jennifer, Pamela na msichana mwingine anaitwa Actress.
Hata mimi pia ni
Sasa
aliwahi kunisaidia.
Juzi Yeah.
Sorry.
Sasa juzi nilipokea simu na rafiki yangu mmoja, sitaweza kumtaja, kaniambia kuwa Chicha, nasikia Jeff ameshikwa. Kuna Tindi, kama unamjua Tindi, anapiga anaitisha fare comment section, kama mtakumbuka, Tindi anaitisha fare aende kumuona. So wakati nilisikia hivyo nikamwambia, ai, huyo Cindy mimi namjua ni Odogu, itakuwaje tena huyo Odogu ameshikwa kweli? Okay. Nikasema waje niende pale kwa Tindi nisikie. Nikatoka immediate nikaingia kwa Tindi, nikamuuliza Tindi, ni ukweli Cindy Jeff ameshikwa? Ameshikwa, ameshikwa. Tindi ashikwe na inatakikana 200,000 ndio mnapigia kelele hapa. Mtu mwenye ako mpaka na gari mzito yenye ambao umekaa unajisikia uko huru. Akasema ndio ameshikwa, gari aliuza kitambo. But vile alikuwa anaongea nikaona kwa njia nyingine anamkejeli. Najua katika huu mtandao kama watu ukisikia watu wanasaidia na maybe hawafikangi kwako, sometimes unaweza ongea. Sijasema hivyo, lakini nikachukulia kimawazo huyu kuingia pale ikakuwa pale akaweka recording ya mama fulani anaitwa Mam Claire. Pia akimsema, oh, mtu yeyote ako na kesi kuhusu Cindy Jeff, sasa ameshikwa, kimbia pale ureport pia akae ndani.
Wow.
The recording is there. Sasa Bosskhan, hiyo kitu iliniguza mimi personally, nikasema huyu ni mtu aliwahi kuwepo, aliwahi nisaidia wakati mmoja.
Wanasema uchangamke kidogo, ni kama hujanywa Brufen.
Yeah. So nikasema huyu ni mtu amewahi kuwa kwa upande wangu, amewahi tusaidia. Kwa hivyo sometimes mambo hugeuka, hebu nimpigie nijue kweli ni ukweli ameshikwa, na kama kuna mchango inahitajika, mimi personally nitatoa yangu kidogo pia nifanye nini, nimrushie pale Bosskhan. Nikapiga namba yake hakuchukua. Nikapiga WhatsApp hakuchukua. Jambo la pili, nikapata mpaka mtu, kulikuwa na mtu hapo mpaka chini akaniambia huyu anajua vizuri kabisa ameshikwa, akanipa mpaka inbox hapa yenye kwa hapa kwa simu yangu. Akaniambia ni kweli ameshikwa. Sasa mimi nikafikiria ule mtu Cindy Jeff kabisa kweli, naona mimi akisupport, amenisupport mimi, amemsupport Cindy Baby na amemsupport sana Collins kwa ajili ya kupeana unga. Nikampigia Collins, nikampigia Cindy, nikamwambia nasikia Cindy Jeff ameshikwa. Sisi kama marafiki, huyu ni mtu aliwahi simama na sisi wakati pasi, kama ni vile wanasema wakati alikuwa na hiyo kitu. Nikamwambia si tuone vile tunaweza msaidia. Sasa hapo tukasema pia hatuwezi anza kumchangia na hatujajua ukweli. Sasa tutafute njia gani? Tumtafute sister yake. Nani anaweza kuwa na namba ya sister wa Cindy Jeff? Tukapiga simu. Sister yake akakuwa mkali, akasema hizi namba mnatoa wapi? Mnatoa wapi? Jamani, acha kuniandikia ni haraka.
Comment section please. Comment section tafadhali. Ukiandika tena ongea haraka, si namna gani na kublock. Thank you. Chicha, do what you want to do.
Yeah. So Bosskhan, I wanted, singetaka kuanza mchango ikuwe ni kama ni mboka. So tukapigia Tindie akatafuta namba ya sister wa Cindy Jeff. Akampigia akawa mkali, nikamuongelesha kwa Kikisii nikamtuliza. Akasema hizo maneno mnasema sijui. Manake mimi Bosskhan nilikuwa najua Cindy Jeff hayuko Kenya. Mimi najua ngako majuu according to me. So hata kusikia ako Kenya, Kisii ilikuwa na changaa, hii maneno imetokea wapi? So vile alikuwa hivyo nikasema sasa juu sasa sitaka amesema hakuna kitu maybe kama hiyo, wacha tuachie hiyo maneno wapi? Hapo. Sasa leo asubuhi ya usiku kama nimelala ndio nikapata usiku late sana. Nikapata call ya Cindy mwenyewe. Na before Bosskhan nimpigie niongee maneno, nilipigia kuna mtu mwingine pia nilimpigia kutoka Nakuru. Yeye akaniambia mimi nilikuwa na maneno na yeye, tulikuja tukafikishana police station tukamalizana. So akanipigia leo asubuhi akaniandikia message, bi maneno gani unaeneza kwa mtandao? Nikamwambia jamani, kuwa mpole.
Aliyekupigia simu ni Cindy Baby au Cindy Jeff sasa?
Cindy Jeff sasa usiku wa kuamkia leo.
Kumbe makubwa, alhamdulillah yuko free.
Akaniuliza ni maneno gani hiyo unaeneza kwa mtandao? Nikamwambia jamani, wewe ni kama sister yangu, nisikie hii maneno, nilikupigia mpaka simu nikutafute kwanza ndio hata niulizie vile ulikosa. Sasa hata mimi niliassume maybe sasa kweli kwa jela labda watu wafanyi nini, hawapatiwi simu Bosskhan. So ndio nikamuelezea vizuri akaelewa, nikamwambia hii evidence ndio hizi, mpaka screenshot ndio hizo nimetumiwa. Nikatumiwa mpaka video ya kuambiwa eti ni yeye akifukuzwa. So nikamwambia mimi nilipata hii na mimi kukupigia, angalia kwa simu yako kama sikukupigia on Tuesday. Akaangalia kuja akapata nilikuwa nimekupigia. Basi tukamaliza hiyo maneno. Kwa upande yake amesema yeye hakuwa ameshikwa, lakini yuko huku.
Yuko wapi?
Yuko huku, yako Kisii.
Alhamdulillah, kwa hilo inatosha kwamba kama yuko free it is okay. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa imetupa ya ilikuwa imenipata mimi wasiwasi kwa sababu Cindy Jeff ni mtu wa watu, no matter what, mtu atazungumzia vitu gani huko nje, but ni mtu wa watu, anapenda watu na amesaidia watu wengi sana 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 sana.
Yeah, ako free.
Mimi kwa upande wangu mimi pia aliwahi kuwa supporter wangu hapa, na mimi namwombea kila la heri, Mungu azidi kumlinda, tukifocus na maisha mengine. Meanwhile tutoke kwake kwa sababu yuko free, tusonge kwako moja kwa moja. Chicha, ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 7 ilisemekana kwamba asubuhi na mapema sana ulimwongelesha mwanamke anaitwa Paulina wa hapa TikTok, akaja nyumbani kwako. Baadaye nafikiri kuna mambo alikuwa anaendelea, ni allegation ambazo zipo, then baadaye badala ya kumlipa ukamlipa mguu wa kuku, yani aliambulia kula nyama na kuondoka. Je, ukweli ni upi? Chai ilimwagika hapa TikTok wakidai kwamba yani wewe umetoka na Paulina, mwisho wa siku haukumhonga kama mwanamke, bali ulimpatia nyama ya kuku. Tafadhali tupe ukweli wako, kwa sababu tulikosea mahali. Mike kwako tafadhali.
Boscan, nakumbuka hiyo siku. When I met Pau na hatukuwa tunajuana na yeye actually, ndiye alini recognize. Kulikuwa na kesi ilikuwa ya mtu sijui alikuwa amekwama na bili katika hospitali moja hapa Ruai. Hiyo Ruai tukaamuka moja kwa moja, mimi, Omondi Collins, Malisafi akatoka pia huko Lang'ata akaenda huko, tukapatana pale Malisafi. Hapo ndio nilijulia Pau. After kujuana na yeye mwishowe, na Kioi pia alikuwepo. Mwishowe tulifuatana mimi na Malisafi, na kwa gari yangu nilikuwa nimembeba Collins. Collins atakwambia ukweli. Nilimbeba Collins tukirudi kuja Kayole, kwa sababu mahali Collins hiyo by that time nilikuwa nakaa mahali kunaitwa Bicenta. So mimi nirudi na Collins na wasichana wengine walikuwa nashukia kule Junction. Na Malisafi akinifuata nyuma, but Malisafi akapangia njia ya kuingia Utawala, sisi tukikuja toward Junction. Later on nikakuja nikusikia oh, Chicha alikuwa na Pau. Na kusema kweli pa nani Boscan, hii TikTok ukienda ni kama unaenda kupingana na mambo vile watu wamefikiria, utashinda hapo. Mimi ni wakati waliniuliza nilimwambia yes, kusema kweli Pau ni mrembo, nikamwambia sawa, tulienda na yeye. Sasa juu hiyo ndio kitu wanataka kusikia. Nikamwambia ni sawa, but ukweli wa Mungu, Mwenyezi Mungu mwenye amenitoa mahali amenitoa akaniweka hapa, hata mambo ya kufikiria kuwa tunaweza kuwa na uhusiano na yeye, ah. But kama watu wanataka kusikia hiyo, huwa nawaachia tu wajibambe.
Yeah. So it means ni kitu ambayo ilitengenezwa tu kama chai, mwisho wa siku tu ili kuharibiana tu kuharibiana CV.
Kama kuna mtu angeserve hiyo chai kama ilikuwepo, it's none other than Collins Omondi ama Malisafi ama Peter Kioi. Sawa, wao walikuwa umewasikia wakiongelea hiyo? Hakuna. Yeah.
Okay. Chicha, mambo yakawa ni mengi, masaa ndio machache. Mkaunda grupu moja, ilikuwa 2024, mkaunda grupu la kusaidizana na ya mambo ya kwenda kusaidia watoto mayatima, mkipika chakula, mkisaidia watu mbalimbali. Ilikuwaje ghafla bin vu katika kusaidia watu udaku kinatoka kwenye magrupu yenu inakuja hapa, chai zinamwagika, mambo ya kusaidia tena ikawa imeshindikana. Unahisi ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka haya mambo ya kila wiki, leo ni Chicha ana host, kesho ni Trisha, kesho kutwa ni MC Chris? Ni kitu gani ambacho kilibadilisha hii mambo mlikuwa mkifanya ambayo ilikuwa ni mambo mazuri zaidi yani? Tafadhali mike kwako.
Oh, umenileta ingawaje sina ile siko kwa position mzuri ya kujibu hiyo swali, but mimi personally naweza jibu kulingana na ujasiri wangu. One thing I think maybe the break hiyo nini ni hawa watu, kuna wale ambao wanajulikana wakiweka wakiitisha tunataka kuenda mahali fulani, Watu wanakuja, ila wewe wengine mkiwa host, kama una jina kubwa uonekane. Personally kama mimi, jambo ambalo lilinitoa pale ni kwa sababu wao wakihitaji, sisi tunapatikana. Sisi tukiwahitaji hatuna jina, hatupatikani, hawapatikani. That's from me. Kwa wengine siwezi jua kama kulikuwa na mambo ingine ndani. That's me. And from then ilifika personally mimi Bosskhan nikaamua at times mambo ya kujiweka kimbelembele kila mahali unapatikana, it's not right. Value yourself. Kama watu wamekutana mahali fulani and you are not invited, just be okay na usonge mbele.
Wow. Unazungumziaje swala ambalo linasababisha kijana mdogo wa umri mdogo anaitwa Kaluma Boy ambaye watu wengi wa mtandao waliunga grupu linaitwa Sisi kwa Sisi la kusaidizana, lakini at end of the day wameisha kwamba wao ndo wapo kwa njia kumbully ukijana, na unahisi labda kama kweli bullying inamstahiki ukijana, ni wapi alipokosea? Na kweli kwani na ikiwa hastahili hiyo bullying, unahisi kwa nini anatusiwa ukijana anaitwa Kaluma Boy? Chukua mic tafadhali.
Asante sana Bosskhan. Kaluma Boy nimemfuatilia kidogo, ingawaje hata mchango mimi hiyo time watu walikuwa wanaenda pale, uongo ni mbaya. And at times si lazima uparticipate, huwezi kuwa kila mahali. I think it's not right watu kukupea kitu tena wanakufuatilia kukuchunguza. At the same time pia naye mimi niliangalia personally, mtanisamea sababu mawazo yangu labda ilikuwa njia tofauti.
It is okay.
Nilitazama video moja and I want to quote, kuna companies venye Chris amesema ule kijana anafanyia kazi, Mungu amembariki nazo. Sasa mimi niliona kuna mahali laptop yake imepasuka, ameileta hiyo laptop, I think kidogo pale, maybe siwezi jua mind yake vile ilikuwa kuonyesha watu hiyo laptop imepasuka. I think hilo lilikasirisha watu, like ni kama watu anataka watu wamsaidie kutengeneza ile laptop. Ikakuwa ni jambo ambalo lilikasirisha watu sana. Personally, maybe unajua siwezi mlaumu, pia ni kijana mdogo na Bosskhan, hii pesa ya free pia tunapatanga hapa. At times tuna feel like ni kama ile tuko nayo hatufai kuguza. Sasa tukujie yenye iko hapa kwa sababu watu wanatupenda. I think anahitaji mtu wa kumguide. Kuna vitu ndogo kama hizo, kama laptop, hufai kuonyeshana watu, kuambia ni kama kidogo unajihurumisha watu wakusaidie kununua ile. Umenielewa Bosskhan?
Na kuelewa.
Kujihurumisha. Ndio sasa hapo kidogo alikosea, anahitaji guidance. Na pia upande ingine pia wako na makosa kidogo. Jamani, kama umesaidia mtu, tenda wema, nenda zako. Sababu alipata support mzuri, like yeye sasa anafaa kukuwa ni mtu wa kukuja hapa na yeye aangalie mtu ambaye kuleta shida. Na kama nimeongea mbaya, jameni, mtanisamehe.
Uko tu sawa, uko tu sawa, ndio utafunguka kile ulichokuwa nacho kwa moyo wako. Uko sawa, kwa sababu haiwezekani wewe unafanya kazi 24 hours, umepata company na kusaidia, mwisho wa siku watu wamesaidia mzee wako na Mungu amekubariki kile kidogo choko nacho mfukoni, unashindwa kukitumia na bado unakuja kuomba vitu vya bure. Vya bure vinaponza siku zote, na tofauti na hapo watu wataendelea kukutukana na kukanyaga kwa sababu hautosheki. Na si peke yake, ni watu wengi ambao wapo kwa mtandao hawatosheki na kile walicho Mungu alichowajalia. Wanacheza magame 24 hours, wanapata pesa, but at the end of the day wakipata matatizo wanakimbia tena kuomba. Na kuna wale ambao wako chini ambao wanapitia magumu, wakitaka kuomba inakuwa ni ngumu, wanawaitisha madocument na vitu vingine. Yani umeongea poa, umeongea sawa.
Thank you. Na nikirekebisha hapo, hakuomba pesa, ila tu alionyeshana ni kama ako na nia ya kutaka hiyo pesa.
Ni sawa kwa sababu angelikuwa haombi pesa singetuonyesha laptop mbovu. Manake anatuonyesha ili apate huruma, watu waweze kufanyeje, waweze kumchangia. Hiyo ndo maana yake. So Kaluma Boy, popote ulipo, bado ni kijana mdogo, ni muda wa kufocus. Hawa watu wa mtandao pia wengine wana huruma, wengine hawana huruma, watakukatia mpaka mwisho wa siku utajuta kwa nini walewe kukusaidia. Na ndio inamaanisha kwamba ukisaidiwa saidika. Mtu amekupea kama Mafla juzi alipewa shilingi 100,000, 100K Kenya shillings, na bado anarudi tena kuomba nyingine 100K, na kuna mtu ambaye ni mgonjwa anakaribia kufa, hiyo 100K hana. Ndio maana nilimwambia Mafla, tafadhali chukua hiyo pesa kaitumie vizuri, izae pesa nyingine, sio kuja kuomba. Yeah.
Sijui kama ni network yangu mbaya ama ni ya host. Network yangu mbaya ama ni ya host.
Mi wananisikia,
Mimi nina hang ama niko sawa comment section?
Tuko sawa,
Nataka okay.
Tuko sawa.
Yangu iko na shida. Okay, sawa.
Umeona? So Chicha, umejibu, ni mawazo yako, unaongea kile ambacho kiko moyoni mwako, uko tu sawa. Na hivi Chicha, karibuni Mungu alikupa mtihani mkubwa sana. Huu mtihani ambao ulisababisha watu wengi kukutusi, watu wako wa karibu sana. Hata mi pia nilifungua chai, lakini sikujua kunaendaje, but as long as nilikuja nikakwambia I'm so sorry kwa kile ambacho kilitokea. Watu hawakujua ni kitu gani kimetokea, hawakuelewa ni mambo gani ambayo yanaendelea. Jaribu kutufafanulia what happened, ni kitu gani ilitokea mpaka watu wa karibu ambao uliwaamini wakaanza kukufungulia chai, mwisho wa siku ikanifikia na mimi nikaenda nalo. I'm sorry for that, lakini lazima pia tujue. Yeah, Mike kwako.
Unaongelea kuhusu ile shida nilikuwa nayo yenye nilikuja nikakuuliza, Bosskhan, mbona umenikanyaga jameni ikiwa hivi? Ukaniomba msamaha. And nilikuheshimu kwa hiyo, kwa sababu at times it costs nothing to say sorry. So nimekuwa na shida kama kawaida, kama mtu yeyote ule, na hiyo shida nilipokuwa nayo sikutaka sana ifike hapa online. Niliongea na nilikuwa mahali, I think mtu wa kwanza alileta online ni rafiki yangu Nyakware.
Nilisikia kwake.
Huyo Nyakware sometimes ni ananga siri kidogo, but nampenda vile ako sababu nimemzoea vile ako.
Yeah.
So nikamwambia kuna mali sijui ni nini alikuwa anataka kusema, nikamwambia Nyakware, vile niko hivi, niko mgonjwa. Nikamwambia niko na hii shida fulani. Next following day morning nilipata jana huu ameharibika mkundu anamwaga damu. Game over. From there ikaenea sasa kila mahali. Sasa ishafika, huwezi, maji yashamwagika hayasoleki tena. But kando na hata kwa hiyo kukanyagwa, bado hata nilipata mtu, hii app kama umejiweka vizuri na watu, mtu anaweza tokea from nowhere akwambie, oh, hiyo aibu amekutia sasa, hiyo aibu umepata hapo online. The likes of Malisafi waligeuza ikakuwa chai. Na hakuna wakati niliwahi kasirika sana kama huo wakati Bosskhan. Natoka theater kufa, kuna hiyo sindano unadungwa unakufa kabisa, hata upatikani, ujipatikani, ujipati kabisa. Then at the same time unapatana na video online, Malisafi amekukamatia huku, wengine wamekukamata, Bosskhan amekuguza huku, wengine amekuguza. It was very painful, but at the end of the day nikasema hii ni TikTok.
Pole sana.
Na kusema kweli, ingawaje hiyo Bosskhan hiyo ijainiumiza sana kama Ile kitu ambao watu ni tusi hapa nayo mimi huniumiza kwa roho yangu sana. Manake Bosskhan, ukiniobserve vizuri kabisa, nikiongea utaona kidogo naenda hivi. Hii
Thank you.
sitakangi.
Sorry, brother. It is okay. It is okay, bro.
So Bosskhan, mimi sikuzaliwa nikiwa hivyo.
Pole sana.
And recently mtu nili block kwa kuniongelesha hivyo ni Geoffrey, sababu sikuzaliwa nikiwa hivyo. Niliamka wa asubuhi moja, Bosskhan, nikaanza kujikuna macho, kujikuna, nikapata saa mdomo wangu umerudi huku, nikaambiwa ni ile ugonjwa inaitwa palsy. Chini palsy, unajua mimi sijasoma vile Bosskhan. So anytime mtu akinichamba kwa hiyo njia yaniumiza sana.
Pole sana.
Wache hiyo ugonjwa ya juzi, hiyo hii hata sio kitu, lakini hii inaniumizanga sana, na hata wale tunachezanga na wao nawaambianga, wewe utanichamba vile utanichamba, lakini usiniongeleshe kuhusu hiyo, sababu hata sitaweza kuconcentrate and it's by the grace of God nikarudi. Hata sahii nimerudi, niko sawa.
Uko tu sawa.
Yeah.
Uko sawa Chicha, Mungu azidi kukubariki zaidi, yani uko tu sawa kwa kweli. Je, unahisi katika hiyo kitu ambayo ilitokea ya ngoja, okay.
Thank you.
Unahisi katika hicho kipindi chote ambacho umepitia matatizo kama hayo ambayo labda unajua ugonjwa kama huu ambao ulikuwa umeupata ulitakiwa umwambie rafiki yako mwanaume, sababu kumwambia mwanamke lazima atashtuka, sababu wanawake wengi hawaelewi hizo mambo. Je, ilikujenga au ilikubomoa pale ambapo Nyakware alizungumzia hii kitu?
Kidogo ilikaa ni kama inanibomoa. Kila kitu iko na negative na positive. Kuna negative na positive yake. Alipoongea niliona kidogo tu pia iliweza nisaidia, kwa sababu nilipata mtu pia akanisaidia, sababu ile bili pia ya kuingia pale hospitali ingekuwa, but ingekuwa juu pia sana. Yeah.
Pole sana Chicha. It's part of life. Pole sana. Oh, hesabu kidogo. Thank you, my darling. My God bless you. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Mungu akuzidishie ulipotoa, may you never lack. Asante Mungu kwa hilo Chicha, umeshakuwa tu sawa na maisha mengine yanaendelea.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho huwa umekaa katika umri wako wa maisha yako mpaka hapo umefika? Binadamu tunapitia mambo mengi sana ya kutuumiza, ya kutufurahisha. Unahisi ni mambo gani ambayo umepitia mawili au matatu au moja ambalo hutowahi kusahau na ungetamani binadamu wa aina yoyote asipitie hali kama hiyo?
Moja, niko na mbili na Hii masaa ni ile punguka. Shukran. Mimi nilikuwa nakaa na mzazi wangu na mimi Bosskhan, nguo ya mwisho
Okay. It is a part of our life, Chicha.
Haya, nguo ya mwisho Bosskhan, mimi kununuliwa na mzazi ambaye ni mama, ilikuwa nikiwa class 4.
Oh no.
Class 4. Bosskhan, kuniona nimefika hapa, mimi ni mtu
Umejipambania.
Actually nimeishi kwa majirani wengine, ukiwafanyia kibarua kidogo kidogo, unaangalia hata ng'ombe, kesho naamuka unaenda shule. So sikupata nafasi ya kusema nilienjoy maisha ya mzazi. Naye mamangu aliondoka kitambo, naishi kwa watu, nikisoma hata kwa mashule mahali nilikuwa nasoma, walimu pia walikuwa wananielewa. Hata lunch ile inabaki, wakishakula kibaki, ama sometimes unaambiwa kuja kula hii. Ningekosa shule wiki moja, nikifanya vibarua napata kitu.
Unajisaidia kivyako kwa sababu uko peke yako na huo umri mdogo. I can feel it, brother. Hauko peke yako. Yeah.
Ya, najiwekea ili ile wiki ingine napata kitu, at least nimesave mahali ya kukula. Kutoka hapo nikang'ang'ana na maisha, Bosskhan. Kama kuna mtu ambaye amekaa Kisii mahali inaitwa Jogoo, anajua vizuri mimi nilikuwa nikiuza maji na mkokoteni hapo.
Ukizungusha.
Yes. Nikizungusha maji hapo.
May God bless you.
Then nikang'ang'ana mpaka nikakuja nikamaliza class 8. Wakati nimemaliza class 8, kuna kitu mimi huambianga watu, hata ndugu yako usiwahi brag kuna rich brother, rich sister, rich uncles, rich aunties. Bosskhan, wakati nilipata barua ya shule nimeitwa, nilienda kwa maankles zangu, wako na pesa, hata nikiwataja wengine watashangaa. Nikakaa pale nikamwambia, jameni, naomba, because kwa shule mimi nilikuanga very very bright. Wakati wanaitana number 1, number 2, 3, vile mwalimu ameanza kuitana number 1, nimeamuka, niko tayari. Thank you. Niko tayari kuamuka kwa sababu najua siwezi kosa pale kwa top 3. Nikamlilia aunties wangu, uncle wangu. Mtu anakuita kwake anakuambia kaa hapa, niangalie angalie tabia yako, takusaidia. But yote tunafanyishwa kazi, Bosskhan.
Guys.
Mpaka unasema kama sio, kama ni street, mimi Bosskhan nimelala. Unafanyishwa kazi Bosskhan mpaka unasema sasa
Hapa ni kwa ndugu kweli.
Hapa sitaweza. Bosskhan, hata time ile ambao kuna sherehe, you could see my cousins, hata kama ni soda imeletwa hapo Bosskhan, anaulizwa unakunywa soda gani? Nakunywa Coke. Nakunywa gani? Nakunywa Fanta. Kifika kwa chicha, mtu Bosskhan kama anafunga macho, anatumbukiza mkono kwa kreti ile soda na atachukua, ndio hiyo utakunywa. Iwe stoni utatibu ile homa yenye hauna. Bosskhan, nikapitia shida kwa mikono ya relatives.
I know.
To an extent nikasema sasa sitakaa, acha niende nikatafute kibarua. Sasa Bosskhan, nikatoka hapo nikaanza kazi ya shamba boy miaka kama 13 iliyopita. Katika hiyo kazi ya shamba boy kuna kitu tu mimi naweza ambia watu hapa. Ikiwa Mungu amekubariki na uko na mfanyikazi kwa nyumba yako ambaye anakuangalia watoto ama anakuangalia ng'ombe ama kitu yote, usiwahi treat mtoto wa wenyewe vibaya. Kama uko na watoto usiwahi, because it will come hunting you back. Bosskhan, mahali nilikuwa nalala nikifanya kazi, nyumba yangu ilikuwa imejengwa karibu na ng'ombe mahali zinalala, na yangu imejengwa tu hapo na mbao tu na kitanda. Hakuna harufu ingine nilikuwa nayo ila tu harufu ya kunuka ng'ombe ama ile mavi ya ng'ombe. Mimi Bosskhan, unaponiona hivi, singekubaliwa kushare table na my boss. At times watu wangu mnanipatanga online, mnaona huyu mtu ni kama hataki kazi, hakuna ile kazi sijafanya. So mimi singeshare table na boss wangu, chakula yangu napatiliwa nje kama umbwa. Yote tisa kumi, hali yangu ilikuwa nipate mahali pa kuweka kichwa na nipate kitu ya kukula.
Pumzika.
Manake pia nilijaribu kukaa kwa ndugu yangu, watu wako hapo watakubaliana na mimi. Ukae kama ndugu yako ameoa na huyo bibi akutaki hapo, you can never live in that house. Hata ukuwe mzuri namna gani,
Very hard.
huwezi. So ingawaje at times I thank God kwa yale ambayo niliyapitia, sababu yameniweka nikawa hivi. Hapo katika shule ya Kisii School ambayo inajulikana Kisii Town, mimi nimeishi hapo ndani nikichungia watu ng'ombe. Nimeishi ipo wakati mimi nilikuwa natembea na kagunia na panga. Kagunia na panga hii nikipata mahali nyasi iko na fyeka najaza kwa gunia naenda kuuza. Kwa hivyo nikitembea nipate mahali nyasi imemea vizuri, hiyo ni kama universe nimepata. Hiyo ni kama lion. Yote nilifanya kwa ajili ya kujitafutia nipate kitu.
Pambania maisha.
Ungeniuliza Bosskhan kama kuna wakati mimi ningekuwa na hata 50,000 nimetulia mahali, ningekwambia sioni, hiyo ni ndoto ya mchana. So Bosskhan, kazi ya kuchunga ng'ombe kwa boma za watu nimefanya vizuri sana. Na hata wengine mahali kwingine nilikuwa na mistreatiwa, wale watoto walikuwa na mistreatiwa sometimes wananipigia, wengine wananitisha 100, 200. It's the reason why nimeambia watu usiwahi dharau mtoto wa mtu ambaye unaishi na yeye. Hii maisha kuna kupanda, kuna kushuka. Kando na hiyo Bosskhan, nimefanya pia kazi ya mjengo. Gawaji ya mjengo ilinilemea kidogo.
Ukifanya ile mjengo Bosskhan, kuna watu wako na tabia mbaya wa kuuza chakula huko chini. Hawakuitishi pesa immediately, wako na kitabu na kalamu.
Jina lako kwa karatasi.
Sasa mimi nikipanda na simiti kwenda juu, napanda na chapati. Kurudi chini tena baadaye nikipanda na kokoto, napanda na ndazi.
Mtume. Ehe.
Tucheke, tucheke kidogo.
Lazima.
Nikipanda tena kidogo, napanda na chai kwa kikombe. Sasa nafanyia 250. Kufika jioni nishakula 180.
Mama.
Ibaki na 70. So Bosskhan, mimi ukiniona hivi, mahali Mungu amenitoa ni mbali. Kwa hivyo hata ukikuja ukinipata na ni mnacheza hapo game zangu, naomba roses, usije ukaniambia nitafute kazi nifanye hiyo kazi nilifanya, na Mungu akanifikisha hapa akaniambia sasa tulia kidogo. So kazi zote nimefanya Bosskhan, hakuna kazi sijafanya. Kuendesha mkokoteni, nimekwambia mimi ni driver udaji wa mkokoteni. Nimeendesha vizuri sana. Kufanya kazi kwa nyumba, mistreatment ya relatives hata ndio sitakangi kusikia.
Families.
Hata mimi relatives wangu wako hapa online, hapa TikTok. And I want to encourage someone out there. The reason why nilikuwa nafanya hizo kazi ni juu sikuwa na option. Always work with any available opportunity. Kama ni kuchoma mahindi, yachome mahindi yako.
Focus on you.
So Bosskhan, wengine wetu hapa nilinunuliwa mwisho nikiwa class 8 na kiatu tulikuwa tunaona watoto wengine wamevaa kiatu ya leather, mimi yangu nashindwa yao. Hawa ni wa matajiri.
Guys, tap screen, tumepata.
Kiatu nilinunuliwa na kiatu ambayo nilinunuliwanga na mzazi wangu. Kuna hii wakati kama sisi wa Kisii, wakati mtu umeenda katika ile kukua mwanaume, unaelewa kinachomaanisha. Sasa ukishamaliza siku ya kutoka, ndio unanunuliwa hata nguo, ununuliwe kiatu. Mimi kiatu nilinunuliwa Bosskhan, sikununuliwa kiatu ambayo ni pea. Mama hakuwa na pesa, yeye alienda mahali soko inaitwa Daraja Mbili, akachukua kiatu. Kuna viatu zilikuwa zinaitwa linganisha. Linganisha ni unaweza pata kiatu mbili za black, lakini sio same, ni tofauti tofauti.
Wow.
Inaitwa linganisha, kiatu tofauti na tofauti, bora tu color imefanana. So unapata mguu ya hizo kiatu ilikuwa inatoka hata 30 bob pair mbili, 30 bob, 30 30. So ukiwa na 50 bob, 60 bob uko na kiatu.
Wow.
But
Inatosha katika hivyo vitu ambavyo usingeweza kumtakia mtu wa aina yoyote kwenye maisha yako ambao umepitia. Vinaumiza, vinasikitisha sana, lakini pia vinafundisha kwa wale ambao mnaishi maisha poa, maisha mazuri, na mkajua kwamba dunia mmeipata. Msiwadharau wa chini kwa sababu ya kesho anayajua Mungu peke yake. Kuna wengi walikuwa ni matajiri leo ni masikini, na kuna ambao walikuwa ni masikini leo ni matajiri. Maisha hubadilika anytime, so tuishi na watu kwa wema, na Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Leo hii Chicha ambaye aka John, maisha ambayo ulikuwa unaishi zamani kipindi hicho sio Chicha ambao uko sasa hivi unaishi kwako kwenye nyumba nzuri, yani unapendeza, unajua unaishi maisha yako Chicha. So hii ni maana gani? Siku zote huwa naambia watu yani, matatizo yote ambayo Mungu anakupitisha anakutengeneza to be a better person huko baadaye. Kuna watu wengi ambao sasa hivi Chicha uwezo kuwa treat the way uliwahi kutreatiwa, kwa sababu unajua namna inavyo, unajua uchungu wa kulala barabarani.
Unajua kazi ngumu zote namna zinavyouma. So ukiona mtu anapitia matatizo namna hiyo, utakuwa number one kumsaidia kwa sababu unajua uchungu wa hayo mambo. Thank you kwa kushare hiyo kitu. Mara kwa mara kulikuwa kuna vurugu za hapa na pale, mara uena Peter Kioi mmeinuana, mara mmeelewana, mmeinuana, mmeelewana. Imekuwa ikituchanganya mara kwa mara kwa watu kama sisi ambao ni wa Mbeya na wadaku au Wanyachai. Chicha, Peter Kioi ni mtu aina gani kwako? Unamfahamu vipi? Tueleze tafadhali, funguka zaidi tujue kujua kwa nini huwa mara ipo hivi mara iko vile. Tafadhali pokea mic.
Asante sana. Nimeingia TikTok nikamjua Kioi kama Mafia, nikamjua kama mtu ambao unaweza yani Mafia si ile kwa, yani ni mtu ni kama kusema, that's what I mean.
Yeah.
Nikajua ni mtu pia ukikaa na yeye utaweza kupata sabuni, utaweza kupata kitu ya kula. But the more nilikaa na yeye, kweli kabisa ni mtu ana roho mzuri kwa mtu hana. Na pia akiamua kukuosha anaweza kukuosha baya sana.
Vibaya mno.
Na kama kuna mtu mimi personally katika kisiri nilikaa nikamwombea ni yeye, kwa sababu akipata hera, hata akipata 100,000 leo, kesho hana. Kwa sababu gani? Ataisimeka kwa pombe, na pia akiingia hapa ataambia watu wako na pesa, anaweza wapatia. To an extent mpaka nikamuuliza watu wengine, hakuna mtu, kusema ukweli Bosskhan, hakuna mtu ameweza kushika pesa hii TikTok ama kukuwa na favor kama Peter Kioi sana, namweka sana
Sana.
yeye na rafiki yule mwangu mwingine, hakuna mtu ameshika pesa sana. Sasa pesa yake unaipeleka wapi? Sababu utampata atakwambia ako na gari zinafanya katika airport, ameweka huko, ako na shamba mahali, ako na nini, in a real sense in one week. Remember, hii uongo hainanga siri. Utaambia watu uko na magari ziko kwa airport, unapokeanga karibu 10,000 kila siku.
Ina mwisho.
Tena few moments later, hebu nisaidie na 2,000 hapo, nisaidie na 1,000 hapo. So utakaa uone kweli hiyo kitu haiko. He has a good heart, but how to manage his money hajui. Na kitu jambo lingine, ukora ameweka ni hali ya juu.
Easy.
Kama kuna mtu kama ni wanawake, amepata wanawake wako na pesa sana, sitaki kuwataja. Wanawake ambao ukipata hivi hata uhitaji kufanya kazi, ulale tu, bora tu huyo mtu unampenda. Watu wako na pesa, but ameamua kuyaharibu maisha yake kwa sababu ya uongo mingi na vitendo vile. Maybe kuna watu wengine wawili watatu hivi maybe wamemkasirikia kwa njia moja au nyingine, siwezi taja, na namwambia Mungu, it's never too late. Anaweza jicompose, ajiite kwa mkutano peke yake, aanze fresh na Mungu atamfungulia njia asonge mbele. Maanake akiguza pesa ikai. Sasa sijui ni kama ni mchawi aliua ama aliua mganga ama alinyang'anya mganga. Sasa asiuelewi.
Kuna kauli ambayo ni kuongeza pa kidogo, labda tutajadiliana baadaye. Marehemu Nelson alipanda kwa hii platform yangu 2023 akasema kwamba najua nitakufa anytime from today, but pesa yangu ambayo Peter amekula hatowahi kuishi kwa amani, hatowahi kufanikiwa. Si tukajua ni maneno tu ya kawaida, na baadaye huyo mzee alikuja akafa, na ndio maana juzi Peter alipopata matatizo, watu wengi walikuwa wanamuomba aende katika ile familia ya Nelson Awaombe samahani kwa sababu you never know, ni laana ambayo inamtafuna bila kujua, lakini Peter hakutaka kusikia, hakutaka kuwaingilia, so huwezi kumchagulia. Karma huwa inarudi kwa njia tofauti tofauti.